Kwa majina anaitwa Jafari Malima, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kisasa Design Company Limited. Tuna makao makuu yake kwa Arusha. Sisi tuliweza kuona fursa kwenye industry ya designing kwa sababu watu wengi kwenye industry ya designing walikuwa wanachukua sana ma interior designers kutoka South Africa na nchi nyingine za Ulaya, hasa hasa kwenye uwekezaji wa makempu na lodges. Kwa hiyo sisi tuliweza kuona hii fursa, tumechukua vijana wa Kitanzania, tuna madesigners kwenye kampuni na pia tuna timu ya production na wote ni Watanzania ambao wana talanta zao, na pia tumeweza kuwapa training na kuwezesha vipaji vyao. Kwa hiyo hapa ndio tulipopata hii idea ya kuwa na hii interior design company, na kama mnavyoweza kuona sisi tuna uwezo wa kutengeneza design concept, na hiyo design concept tuna move mpaka kwenye production wenyewe kwa kutumia material ya ndani ya nchi. Kama mkiangalia hapa kuna mbao tunazitoa Morogoro, vitambaa, metalwork na vitu vya kushona kama kamba pamoja na matenti.
Mimi naitwa Nazahed Nikambazi, ni afisa masoko katika kampuni ya Kisasa Design, na kampuni ya Kisasa Design iko hapa Arusha, ni miongoni mwa kampuni ambazo zina support utalii hapa Tanzania. Kisasa Design inajihusisha na mapambo ya ndani na furnitures. Watu wengi wakija kwenye banda letu la Kisasa Design wanafikiri sisi tunajihusisha na utengenezaji wa samani za ndani, lakini sisi hatufanyi samani za ndani peke yake. Sisi ni interior design company ambayo tunakutengenezea wewe mteja mfumo mzima wa muonekano wako wa mapambo ya ndani, namna utakavyoonekana kuanzia upangaji wa vitu mpaka jinsi nyumba itakavyomalizika na kuonekana, iwe ni nyumba yako binafsi au ni kampuni, ni hotel, lodge or a camp. Sisi tuna support zaidi uchumi wa ndani kwa sababu tunatumia vijana wa Kitanzania ambao wana talanta katika mikono yao kutengeneza hizi samani za ndani. Kwa hiyo hizi samani zote tulizotengeneza zimetumia malighafi kutoka Tanzania na wametumika vijana wa Tanzania kuchonga na kutengeneza samani zenye muonekano halisi wa Kiafrika na Kitanzania zaidi. Tukisema tuna support uchumi wa ndani ni kwa sababu tumeajiri vijana wa Kitanzania mwenye hizo talanta ambazo labda kwa namna nyingine wasingeweza kuonekana wakiwa huko nje, lakini kupitia kampuni ya Kisasa basi wanaweza kuonekana na kutambulika namna ambavyo mikono yao inaweza kutengeneza vitu vyenye ubora na thamani kabisa katika jamii. Kwa sababu sisi tunafanya pamoja na samani, competition ipo kubwa sana sana kwenye upande wa interior design, kwa sababu interior design sio sisi pekee yetu tunafanya, na ukiangalia hapo nyuma kidogo Watanzania ama na makampuni ya Tanzania tumekuwa tukichukua interior design kutoka nje, tukijua hapa Tanzania hamna mtu ambaye angeweza kufanya mambo ya interior design, lakini Kisasa Design ikizingatia hasa kabisa upande wa utalii Tanzania, hotel, lodges and camps, na samani za ndani ambazo tunatengeneza ambazo zina uhalisia na muonekano wa Kitanzania na Kiafrika, basi unaweza ukaona namna gani tunaingia zaidi kugusa zile area ambazo ni za Kitanzania haswa hasa katika upande wa utalii. Kwa hiyo upinzani ama ushindani kati yetu sisi na wengine ni kwa sababu sisi tumeingia zaidi kugusa ile sekta ya utalii Tanzania. Changamoto katika kila kitu kuna changamoto, lakini kwa upande wetu sisi changamoto kubwa ni kupata makampuni ama Watanzania wenzetu ambao wana hotels, lodges and camps wanaweza kuamini Mtanzania ana uwezo wa kufanya kazi ya interior design. Kumbuka Kisasa Design ni kampuni ya interior design. Kitambaa ambacho kikichafuka unafuta tu na kinakuwa kisafi. Kwa hiyo material kama ile tuna import. Hizi nyingine tunazipata Tanzania. Kwa hiyo malighafi ambazo zinapatikana Tanzania wala hazina changamoto. Zile za kuimport sasa, kumeet requirement ya mteja on time, kwa sababu mteja anakuja kwako anakupa order, anataka kesho kutwa umpatie. Sasa unakuta amekuja fabric kama ile anayoitaka haiko in stock at the moment, inabidi tuiorder au iko njiani inakuja. Kwa hiyo inakuwa kuna delay kidogo, which tunaamini wateja wetu wengi wanatuamini, wanakubaliana na changamoto kama hiyo na wanaendelea kuwepo na sisi. Kwa hiyo big up to them.